Kwa uchache, kwa mfano, wakati Tanzania ikiwa mwenyekiti, tulikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna mkakati wa maendeleo kwa sababu mkakati ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo hilo nilikuwa natoa taarifa kwamba lilikamilika na kuishukuru Tanzania sana kwa kusimamia kukamilisha huo mkakati katika wakati mgumu sana. Ilikuwa ni kipindi cha COVID. Na kwa hiyo kumhakikishia kwamba huo mkakati umekamilika na ndio utaendelea kuongoza SADC, vipaumbele vyetu vikiwa uendelezaji wa viwanda, miundombinu, masuala ya jamii na ulinzi na usalama bila kusahau. Lakini kingine ni hatua tuliofikia katika kuendeleza Kiswahili kama lugha ya SADC. Ni swala ambalo lilikuwa ni moja ya mafanikio ya SADC wakati mkiwa wenyekiti, Tanzania ikiwa mwenyekiti. Tulianza na kutumia lugha ya Kiswahili katika vikao vya baraza la mawaziri na wakuu wa nchi, lakini sasa hivi mwezi wa tatu tumeongeza lugha ya Kiswahili itumike katika vikao vyote vya kisekta vya mabaraza ya mawaziri, na pia kufanya tathmini ya jinsi gani tunaweza kuanza kutumia katika machapisho. Kwa hiyo hilo pia nilijaribu kumgusia, lakini pia tuna mradi unaoendelea Afrika, Umoja wa Afrika, sanamu ya baba wa taifa. Kwa hiyo pia tumefikia hatua gani, nimetoa taarifa hiyo na nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha huo mradi.